Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa, kipindi Tumaini 33 na hii ni Tumaini TV. Ipe nafsi yako tumaini. Sina shaka unatutazama kwa uzuri kupitia king'amuzi cha Azam, lakini pia unaweza kupakua application yetu Tumaini Media na pia utaweza kututazama kwa uzuri. Usisahau pia Tumaini_TV katika YouTube, kule pia tunapatikana vizuri tu, alimradi tu umesubscribe, maana yake inabidi uchangie ili uweze kuingia kuweza kututazama. Pamoja nami wakati huu ni Areta Leonard Simon kutoka parokia ya Mtakatifu Ambrose IPTL Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tuko naye Baba Innocent Nzaro kutoka Jimbo Katoliki la Kigoma. Yeye pia ni mwanafunzi katika chuo cha mipango kule Dodoma, maana yake Jimbo Kuu la Dodoma. Basi nakualika uwe nasi hadi tamati ya kipindi hiki ambapo tunazungumza kuhusiana na ibada ya huruma ya Mungu. Na leo tukiwa tunaendelea katika sehemu ya pili ya muktadha wa waambie mapadri wangu. Baba Nzaro, tuanze kwa sala.
Ndio. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Amina. Asante Mungu Mwenyezi kwa zawadi ya mapadre hapa duniani uliowaweka kuwa wahudumu wa huruma yako. Tunakuomba utuongoze katika kipindi chetu hiki ili kusudi tunapotafakari haya yanayoongoza upadre yatusaidie kuwa wahudumu wazuri wa huruma yako kati ya watu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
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 Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Naam.
Yes. Karibu Father.
Asante sana.
Mm.
Nashukuru sana
Yeah.
Tulizungumza katika kipindi kilichopita, lakini kama nilimuelewa baba, yote ilikuwa ni utangulizi kuwaelekea mapadri, lakini akijaribu kuwapa picha kile ambacho wanawajibika
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
kabisa.
Mhm.
kukitekeleza kuhusiana na ibada ya huruma ya Mungu.
Mhm.
Ndio.
Sasa kwa undani zaidi, bila shaka leo, okay,
Yeah.
Ndio.
Tunaendelea.
Tunaendelea
Yeah.
yepi ambayo walitakiwa wayafanye ndio ambapo tunakiendea sasa.
Eh, eh.
kabisa.
Yes, yes, yes.
Okay, sawa.
Tulizungumza juu ya muunganiko uliopo kati ya mapadre na huruma ya Mungu, kwamba huwezi kutenganisha upadre na huruma ya Mungu.
Yeah. Mhm. Ya Mungu. Yeah. Ya Mungu. Yeah.
Na kwa faida ya ambao hawakutazama basi juma lililopita, ni kwamba tunaweza kuadhimisha sakramenti mbalimbali zinazoitambulisha huruma ya Mungu kwa watu, ambao sakramenti hizo ni za Kristo kuja kwa watu.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini katika ujumbe wa huruma ya Mungu, Mtakatifu Maria Faustina alipewa mengine ya kuongezea, kwamba pamoja na kwamba tunaadhimisha masakramenti ambayo ndiyo huruma yenyewe, akamwongezea sasa na haya mengine na yenyewe yawemo kuipambanua huruma yangu.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Yeah.
Na tukayataja kwamba alimuongezea novena ya huruma ya Mungu, akaongeza sikukuu ya huruma ya Mungu, akaongeza rozari ya huruma ya Mungu, akaongeza picha ya huruma ya Mungu, na la tano saa takatifu.
Yes. Yeah. Mhm. Mhm. Yeah.
Hayo sasa ndiyo yaliyoongezeka katika tunayoweza kuyasema kama sehemu ya kukamilisha yale Mungu aliyopenda mapadre tuyafanye kwa ajili ya watu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pamoja na kwamba tunaadhimisha masakramenti, misa takatifu, tunaadhimisha mpako wa wagonjwa, tunaadhimisha sakramenti ya upatanisho, kitubio, au pamoja na ubatizo na kadhalika. Yako mengi, ziko saba ambazo kanisa linafanya kwa mikono ya padre.
Mhm. Mhm.
Sasa hayo mengine aliyoongeza matano ndiyo yanayosaidia tuieleze huruma ya Mungu, tuiheshimu huruma ya Mungu, tuienzi huruma ya Mungu na tuieneze huruma ya Mungu kwa watu.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Tukasema inaweza katokea padri mmoja wapo akatushangaza, akawa mpinzani kwa huruma ya Mungu, labda kwa hoja mbalimbali kwamba huruma hii sio ya muhimu sana, labda kwa sababu imetoka kwa mtu, au akadhani ya mtu binafsi kama Faustina vile, au akaona haina utofauti na huruma na ibada nyingine.
Mm. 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 Mhm.
Tukamjibu kwamba huruma hii, ibada hii ya huruma ya Mungu maana yake sio yetu sisi, ila ni ibada ya Mungu kuja kwa watu.
Mhm. Mm. Mhm. Sisi. Mm.
Haitoki kwetu kwenda kwa Mungu, ila inatoka kwa Mungu kuja kwa watu.
Mhm. Kuja kwetu. Mhm.
Sasa tunaposema kwamba tunaiheshimu huruma ya Mungu, maana yake tunamheshimu Mungu aliye chanzo cha huruma yenyewe.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ni ibada ya Mungu, sio ibada ya wanadamu, ni ibada ya Mungu, inatoka kwa Mungu kuja kwa wanadamu. Na tukakumbushana kwamba alimweleza Faustina sehemu nyingine, ibada hii ni ya kwangu mwenyewe, sio ya Faustina, ila Mungu amemtumia Faustina kama chombo cha kueneza huruma yake.
Chombo cha kupitisha.
Na ndio maana tukasema hata sisi kwenye upadre wetu, kwa utangulizi tuliopita, kwamba utangulizi uliopita tulisema sisi upadre wetu chanzo chake ni huruma ya Mungu. Kwa hiyo tunawekwa kwa ajili ya kuhudumia huruma ya Mungu. Hakuna namna ambayo tunaweza tukafanyika kuwa mapadre bila kuzungumzia huruma ya Mungu.
Kuna mahali tunasema Mungu ni upendo.
Ndio
Hapa tunaweza pia kusema Mungu ni huruma.
kabisa, ndiyo huruma yenyewe.
Ndio huruma yenyewe. Okay.
Matendo yote ya historia katika wokovu wa mwanadamu aliyoyafanya Mwenyezi Mungu, ukamilifu wake ni huruma yake.
Huruma.
Mm-hmm.
Kwa hiyo huruma ya Mungu imekuja kuhitimisha yale yote ambayo Mungu aliyafanya. Na tumesema huruma ya Mungu inatokana na mateso ya Kristo, msalaba wake na ufufuko wake.
Mm-hmm. Yeah.
Ndipo tunakopatikana, ndiko inayopatikana huruma yenyewe.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tunapoienzi huruma ya Mungu, tunaenzi mateso yake.
Mm-hmm.
Tunapoiheshimu huruma ya Mungu, tunaheshimu mateso yake.
Mm-hmm.
Tunapotangaza huruma ya Mungu, tunatangaza ufufuko wake. Hakuna namna unaweza ukatenganisha mambo haya. Na hayo yote sasa ndiyo utume wa padre katika kanisa la Mungu. Kwa sababu hiyo sasa, la jambo la msingi, ibada hii ya Mungu ni huruma yenyewe, na Mungu anatamani wanadamu wote waielewe huruma yake.
Mm-hmm.
Wataielewaje? Kupitia matendo ya padre wake.
Ndio.
Wanadamu watafahamuje huruma ya Mungu? Kupitia maadhimisho mbalimbali ya padre anayoyafanya. Padre anafanya nini? Ndio hayo tumeshataja, utume wote wa padre ndio huruma ya Mungu. Sasa kwa sababu hamu ya Mwenyezi Mungu ni kwamba huruma yake wafikie watu wote, ndio maana sasa anaweka mapadre, ametupadrisha sisi na mimi mwenyewe nikiwemo, ili kusudi niweze kuwa mhudumu wa huruma yake kwa watu, kwa sababu anatamani watu wote waielewe huruma ya Mungu.
Ya Mungu.
Ndio maana sasa anatuweka sisi mapadre tuwe wahudumu wa huruma yenyewe kwa watu.
Mm-hmm.
Sasa hakuna namna ambavyo tunaweza kufanya upadre wetu ukawa maana bila kuwajulisha watu huruma ya Mungu.
Mm-hmm.
Mungu angetamani, angependa tu huruma ya Mungu iishie kwa Faustina peke yake, asingemwambia waambie mapadre pia. Tumesema baadaye tutasoma kwenye diary alichomweleza Faustina kuhusu upadre wenyewe, waambie mapadre wafanye hiki, wafanye kila mahali ameeleza. Kwa hiyo sasa ujumbe wa huruma ya Mungu unatoka kwa Mungu kuja kwa mwanadamu kwa njia ya maneno ya Faustina kama alivyoandika kwenye diary yote aliyozungumza na Faustina kutoka kwenye mwaka 1931 mpaka 1938.
1 68.
Mungu anajifunua kwa Faustina, anamuonesha maono mbalimbali, wanaonana moja kwa moja, anamuona Kristo mwenyewe katika ishara ya picha ya huruma, anamwambia angalia ishara hiyo. Sasa hiyo picha ndiyo aliyomwambia ichorwe kwa heshima ya huruma yake, ibarikiwe na mapadre kwa heshima ya huruma yake, na sikukuu ya huruma iwekwe sehemu wazi katika makanisa, na kila atakayeitazama kwa imani atamjaza wingi wa baraka zake. Ukazungumzia kitu kimoja kwamba sehemu nyingine unaweza ukaenda usiikute huruma ya picha ya huruma isiwepo.
Nakuta ipo.
Sasa maana yake kutokuweka huruma ya Mungu ni kuwanyima fursa watu ili kusudi kujazwa hizo baraka za Mungu. Maana nasema iwekwe mahali pawazi, watu watakapoitazama kwa uaminifu kwamba wana imani kwamba Mungu huyu ndiye huruma yenyewe, Mungu atawajaza wingi wa baraka zake.
Pawazi.
Na hili baba nalitazama pia kwamba pengine kwa watoto inawasaidia sana pia kuanza kujua kwamba hii kumbe ina maana gani, kama ambavyo wanatazama zile Mama Bikira Maria, Mtakatifu
Mm. Mm-hmm.
Ndio.
Ulivyo
Yosefu. Kwa hiyo wangeanza na hii watoto sasa yeah.
ni kujibu. Sehemu nyingine Bwana Yesu alisema picha zangu ziwepo mahali pote penye mikusanyiko ya watu, mahospitalini, mashuleni, nyumba za watoto yatima, sehemu zote zenye mikusanyiko, hii picha ya huruma ya Mungu iwepo. Kwa kama ulivyosema watoto, sehemu vituo vya watoto yatima, tunavyopeleka kule michele na sukari, basi tukumbuke kubeba na picha ya huruma ya Mungu.
Okay.
Unaelewa eh?
Sawa
Ehe. Tuzibariki, alafu twende tuwapelekee pale.
sawa.
Si Bwana ametaka awepo sehemu zenye mikusanyiko.
Ndio.
Ehe. Mashuleni, Mahospitalini. Bwana alitaka ziwepo hizi
Sasa.
Ziwepo.
picha. Ehe. Kwa hiyo tunavyoenda mahospitalini kupeleka mahitaji ya wagonjwa, tuchangishane pia, tununue picha ya huruma ya Mungu tuibariki, alafu tupeleke pale. Tunaongea na wagonjwa kwamba unajua kusali rozari ya huruma, mfundishe kusali rozari pakiwa na picha ya huruma ya Mungu, alafu ukamfundisha kusali rozari ya huruma ya Mungu. Oh, tutakuwa tumefanya mambo mazuri sana.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sisi hasa watoto, sisi tunahudumia,
Sasa.
Tunahudumia.
tunatakiwa tuhudumie. Yule mtoto yuko pale kituo cha watoto yatima, hajui haya mengine. Kwa sisi ndio wa kumpelekea picha alafu kumfundisha aanze kidogo kidogo kujua kusali rozari.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Yeah. Kwa wamama ambao tunaenda vituo vya watoto yatima, tukumbuke na hii picha ya huruma ya Mungu, tuibariki alafu tuwapelekee pale.
Ndio.
Bwana alitaka iwepo kwenye mikusanyiko ya watu, hasa hawa watoto malaika zake. Umeelewa Kagao?
Sawa kabisa.
Waione huruma ya Mungu.
Waione huruma ya Mungu.
Okay.
Ndio maana Mungu mwenyewe anamwambia Faustina kwamba huu ndio wakati ulimwengu unapaswa kuikimbilia zaidi huruma ya Mungu kabla ya wakati wa kukutana na hukumu ya Mungu.
Na mwanadamu hatopata amani mpaka atakapoikimbilia huruma yangu.
Hatopata amani mpaka atakapoikimbilia huruma ya Mungu.
Kasema Bwana Yesu hivyo kwa Mtakatifu Maria Faustina.
Kwa hiyo sasa hayo yote hatutapata amani,
Kwa hatutapata amani mpaka tutakapoikimbilia.
Tuikimbilie huruma.
Yeah.
huruma ya Mungu.
Okay.
Kwa maana hiyo sasa
Na asiyekimbilia huruma ya Mungu atakutana na mkono wa hasira ya haki ya Mungu.
atakutana na mkono wa silaha ya haki ya Mungu. Ni wakati wa kuikimbilia huruma ya Mungu kabla ya kukutana na hukumu ya Mungu, hasira ya Mungu.
Hasira ya Mungu.
Kwa hiyo sasa Mungu mwenyewe anaomba tuikimbilie, anaomba tuitafute huruma ya Mungu, anaomba tuiheshimu huruma ya Mungu, anaomba tuipokee, tuitangaze na tuiimbe kila mahali huruma yake, kwa sababu huu ndio moyo wa injili yake. Injili yake ndio moyo wa huruma yake.
Injili ya huruma ya Mungu.
Kwa hiyo sasa tunaifanyaje? Tunaitangazaje huruma ya Mungu? Lazima tuihubiri. Na watu wanaoweza kuihubiri vizuri ni sisi mapadre. Yaani mimi padre nikiwa mnyonge kwenye kuihubiri huruma ya Mungu, hakuna Mkristo mwingine atakayeizungumza huruma ya Mungu akasikika au akaeleweka au akakubalika au akapokeleka. Haiwezekani. Kwa hiyo mimi napaswa kwanza niwe na bidii hiyo ya kuizungumza huruma ya Mungu na kuitangaza huruma ya Mungu. Na baada ya hapo sasa mtu mwingine kama yupo kama Kakagao hapa akisimama pale altareni akazungumza huruma ya Mungu, atapata wasikilizaji wachache sana. Lakini paroko wako akisimama akazungumza kuhusu huruma ya Mungu, watu watasema hey, kumbe kanisa zima linatoka pale imeelewa jambo fulani.
Kanisa zima. Yeah.
Wengine ukianza kuongea pale wanaanza kujadili huyu.
Kumbe sisi mapadre tusikwepe jukumu hili.
Huyu tunakutana naye kule baa, tunakunywa naye pamoja huyu bana, huruma ikaijulia.
Ili jukumu ni la kwetu. Tunakutana naye mahali. Huyu sasa anatuambia nini tena huruma ameijulia wapi? Lakini pia Mkristo mwenyewe hakumwambia Faustina awaambie waumini au awaambie masista wenzake, waambie mapadre wangu watafanya hiki siku fulani, padre atafanya hiki siku fulani, mapadre, makuhani wangu watabariki jambo hili, makuhani wangu watazungumza hili, makuhani wangu. Maana yake alijua masista wapo, tena anaishi nao kwenye convent, aliamini Wakristo wengine wapo tu mtaani, lakini akawaambia mapadre, waambie mapadre wangu.
Kwenye convent moja. Alafu hata Mama Bikira Maria alivyokuwa anamtokea Mtakatifu Maria Faustina, alafu mwishoni anamwambia jinsi nilivyoongea na wewe, nenda kawaambie mapadri wangu.
Ndio. Ndio.
Wakati mwingine anamwambia mimi ni mama wa mapadri.
Okay.
Mimi mama wa mapadre wanangu,
Alikuwa anajitambulisha mimi ni mama wa Mungu na mama wa mapadri.
na mama wa mapadre.
Yaani ukisoma pale unasema oh. Mama jinsi alivyokuwa anajitambulisha kwa Mtakatifu Faustina, mimi ni mama wa Mungu na mama wa mapadri,
I say.
Kabisa.
waambie mapadri wangu mimi ninasema haya.
Wanangu.
Okay.
You see, eh?
Kwa hiyo sasa sisi mapadre jamani, tusiwe wanyonge, tusikwepe wajibu huu. Tusikwepe. Yaani kama Kristo mwenyewe ametutambulisha, tusiishi kinyonge.
Tusiishi kinyonge.
Huruma ya Mungu hii ni yetu. Yaani hakuna namna tunaweza kuchomoka hapa. Hakuna namna tunaweza tukaishi bila kuisemea huruma ya Mungu. Lazima tujibidishe kuijua. Tusipoijua tunawakosesha waumini haki yao, haki yao msingi ya kuiabudu huruma ya Mungu. Kupitia Maria Faustina, Mungu mwenyewe ametupatia njia za kuitangaza, kuitukuza Na kuiheshimu huruma yake.
Ya Mungu.
Pamoja na kwamba tunaweza tukaiheshimu huruma ya Mungu kwa sakramenti ya kitubio, kwa ubatizo, adhimisho la misa takatifu, sakramenti ya mpako wa wagonjwa na nyingine. Ndio Mungu akatoa sasa zile tano. Tutazame kwa undani kidogo kwamba ametoa picha ya huruma ya Mungu. Lakini akaagiza sio kutoa tu, baada ya kuchorwa na Mungu mwenyewe akaridhika, akasema hii inatosha kwa ajili ya kuelewa huruma yangu. Akamwambia Faustina sasa ipeleke kwa padre akaibariki. Unaona sasa maana yake Faustina alikuwa na masista wenzake, watawa wenzake mle ndani. Angeweza kusema sasa kaiweke pale iweze mwenyewe lakini akasema picha hii itakapotazamwa kwa upendo na kwa imani, nitamjaza aliyeitazama wingi wa baraka zangu.
Mimi mwenyewe nimeibariki. Sawa.
Lakini kabla ya hayo ipeleke kwa padre akaibariki.
Haibariki.
Okay.
You see, eh?
Unaona sasa, akaibariki tena kwa heshima.
Kuna namna Bwana anawategemea mapadri.
Eh,
Kuna namna Bwana anazungumza na mapadre, ana namna ili kusudi atatoa baraka zake. Lakini kabla ya kutoa baraka hizo kwenye picha, peleka kwanza kwa padre akaibariki hiyo huruma kwa heshima yangu, hiyo picha kwa heshima ya huruma yangu,
sasa.
Alafu na kwenye hii picha Bwana anaonekana anabariki.
anabariki. Kwa hiyo sasa maana yake ni kwamba
Okay.
Na Faustina anasema yeyote anayekuwa mbele hii picha ya huruma, Bwana anakubariki.
Sasa.
kabisa kabla ya hapo picha lazima ibarikiwe.
Na padri.
Sasa hapo tuongeze kitu kingine kwa waumini. Usitumie kisakramenti chochote bila kuopeleka kwa padre kuomba baraka.
Bila kupeleka kwa padri akabariki.
Maana yake kisakramenti kinatujaza nguvu ya Mungu, lakini Mungu mwenyewe anatamani kibarikiwe kwanza na padre.
Kwa padri.
Okay.
Hata picha yake ya huruma alimwambia Faustina, atakayeitazama huruma picha hii kwa imani nitamjaza wingi wa baraka zangu. Lakini kabla ya hayo nenda kwanza kwa padre, ibarikiwe hiyo picha kwa heshima ya huruma yangu.
Akabariki.
Sasa tusiishie tu kubariki sisi mapadre, sasa tusiishie tu kubariki, bali sisi wenyewe tuelewe.
Alafu na kumwachia mwenyewe.
Tusiishie tu kubariki na kwambia nenda utajijua.
Okay.
Sisi wenyewe tuelewe kwa nini tumebariki. Ndio maana alimwambia wakati mwingine hata Padre Sopocko alipokuwa haelewi vizuri, alikuwa anamtuma Faustina akamuulize Bwana, nifanye nini zaidi? Kamuulize. Anapomtokea anamwambia sasa yule padre alikutuma hiki na hiki, sasa kamwambie. Maana yake sasa kuna uhusiano mkubwa wa hii huruma ya Mungu, ibada ya huruma ya Mungu na utume wetu sisi mapadre. Kama hatuelewi mahali, turudi tumwambie Bwana, mimi nifanye nini sasa?
Ulivyosema hapo nimekumbuka. Siku moja Padri Sopocko alikuwa anapata masumbufu sana kuhusu ibada ya huruma.
Ndio.
Akawa anatamani ajitoe. Na akamwambia Mtakatifu Maria Faustina. Anakawa anatamani asiwe tena na Faustina, ajitoe.
Ndio.
Maria Faustina akamwambia Bwana Yesu. Bwana Yesu akamwambia, mwambie huyu padri asije akajitoa katika hii huruma ya Mungu.
Haiwezekani ukajitoa, tumeshasema tangu mwanzo.
Asije akajitoa kwenye hii huruma ya Mungu.
Haiwezekani.
Kwa hiyo padri hakujitoa tena.
Ndio.
Lakini kwa masumbufu yalikuwa yanatokea, kwa sababu yeye padri ndo akamuintroduce Faustina kwamba huyu sister anapata maono kutoka kwa Bwana Yesu. Ehe. Na elimu yake na liturujia nayoiongea kutoka kwa Bwana Yesu ni tofauti mno.
Ni tofauti kabisa.
Elimu yake ilikuwa ni ya chini sana, standard 3. Sasa
Kwanza binti kutoka mashambani huko,
Mm, mm.
liturujia nayoiongea ni kubwa sana.
yani asiye na elimu yoyote, hana mvuto wowote, anazungumza vitu vikubwa.
Ehe, ehe. Kwa hiyo yule padri, hata hivyo, Bwana Yesu alimjaza Roho Mtakatifu ili aweze kumwelewa Mtakatifu Maria Faustina. Na Bwana Yesu alimwambia Mtakatifu Maria Faustina, nimemjaza Roho Mtakatifu padri huyu ili aweze kuielewa roho yako.
Sawa kabisa.
Okay.
Ehe, ndivyo Padri Michael Sopocko na Joseph Andrasz wakawa wanamuelewa Mtakatifu Maria Faustina. Na wakati mwingine Bwana Yesu alikuwa anamwambia Faustina kwamba nitazungumza nawe kupitia midomo ya huyu padri.
Ndio.
Wakati mwingine Faustina anamuuliza swali Bwana Yesu, alafu anamwambia nitakujibu kupitia Padri Sopocko.
Kupitia midomo ya padre
Kwa baadaye Maria Faustina akiwa anaongea na padri, padri anamjibu yale ambayo Faustina alikuwa anaongea na Bwana Yesu, alikuwa anatamani kuyasikia kutoka kwa Bwana Yesu.
aliyatamani kuyasikia kutoka kwa Kristo mwenyewe.
Lakini Faustina alikuwa anasema kwamba padri hajijui kwamba Bwana Yesu anautumia mdomo wake kuongea na mimi.
Kuongea na mimi.
You see, unapata picha?
Okay.
Mambo haya ni mazuri kweli.
Hasa wakati wa sakramenti ya kitubio, Maria Faustina akiwa na vitu fulani vinamtatiza, Bwana Yesu anamwambia tu, nitakujibu ukienda kuungama.
Ndio.
Maria Faustina anasema nikishamaliza kuungama, mausia anayonipa padri, ninamuona anaongea padri, lakini sio yeye. Hata padri ajue anaongea nini.
Ni kile nilichotamani kukisikia
Kile
Okay.
kutoka kwa Kristo mwenyewe ndicho anachonieleza padre.
nilichotamani kusikia kutoka kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo padri pale anaongea na Bwana anamwambia mimi naongea kupitia midomo wa wawakilishi wangu mapadri.
Ya padre. Kwa
Kwa hiyo tunapohimizwa kitubio pale ni muhimu sana, kwa sababu Yesu mwenyewe anakuwa pale
Ni muhimu sana.
anakuwa pale.
kutusikiliza na kutuondolea.
Ndio kabisa.
Na ulivyosema hivyo tena nimekumbuka siku moja Maria Faustina anafanya kitubio kwa Father Sopoko. Father Sopoko, Faustina anamuona huyu padri mawazo hayapo, kuna vitu vingine anawaza. Faustina bado anaendelea kutaja dhambi, mara padri akasema, Sister Faustina, hivi hapa Bwana Yesu yupo? Hapa niko mimi na wewe, unamwona Bwana? Faustina akamwambia, huyu hapa katikati yetu anakusikiliza. Padri alikuwa na shida zake, akamwambia sasa mwambie mimi na shida hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo Maria Faustina akamwambia amekusikia. Baada ya kumaliza maungamo, karudi kwenye benchi anasali sala zake za malipizi. Bwana Yesu akamwambia Maria Faustina, sasa ukimaliza kusali nenda kamfariji yule padri, mwambie zile shida zake zote baada ya muda mfupi nitamtimizia, lakini nenda kaifariji roho yake kwanza.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo ni tell my priest.
Tunazungumza na mapadre.
Sasa
Mapadre wenzangu.
Yeah. Nzalongea mwenyewe.
Hatuwezi tukajitoa. Hii inatuhusu sana. Yaani hatuwezi
Ehe.
watie moyo nduguzo.
kabisa. Tunawaletea, tunawaongezea. Kama walidhani tuko salama, bado kuna mambo kabisa.
Watie moyo mapadri wenzio.
Bado tunazungumza na mapadre.
Yeah.
Huruma hii ni ya kwetu.
Yeah. Mm.
Okay.
Upadre wetu ni matokeo ya huruma.
Mm-hmm.
Upadre wetu ni kwa ajili ya huruma.
Mm-hmm.
Hatuna namna tunaweza tukazungumza upadre nje ya huruma ya Mungu.
Yeah. Yeah.
Hakuna namna tunaweza tukazungumzia huruma ya Mungu bila kuugusa upadre.
Mm-hmm.
Tulikuwa tunazungumzia kuhusu picha ya huruma ya Mungu kwamba lazima ibarikiwe kwanza kwa heshima ya Mungu mwenyewe. Kwa maana hiyo basi tunatamani waamini tukabariki picha zetu kwa mapadre.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini pia tunatamani sisi mapadre tusiishie tu kuwabarikia waumini picha zao, tutimize yale Bwana aliyoyahitaji kuhusu picha,
Mm. Mm-hmm.
Okay.
tuyatimize pia na sisi, tusiishie tu kubariki. Kubariki sawa, ni jukumu pekee, jukumu mojawapo alilotoa Bwana kwa mapadre, akimwambia Faustina kwamba ipeleke picha ibarikiwe kwanza na padre, ndipo neema zangu zitatiririka kutoka kwa atakayeitazama kwa imani.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Baada ya hapa akamwambia makuhani wangu, tusome kwenye diary kidogo hapo, turudi kwenye diary.
Okay.
Nimekumbuka wazo fulani hapa na, namba 100,
Mm-hmm. Anzia hapo. Mm-hmm. 177.
hapa namba 177.
Mm-hmm.
Faustina anasema siku ya kurudia nadhiri, kuanzia asubuhi nilipoamka, mara roho yangu nzima ilizama katika Mungu, katika bahari hii ya upendo.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nilihisi kwamba nilizamishwa kabisa mzima mzima katika huruma ya Mungu.
Mm-hmm.
Wakati wa misa takatifu, upendo wa Mungu kwake ulifikia upeo wa nguvu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Baada ya kurudia nadhiri na komunyo takatifu, mara nilimwona Bwana Yesu aliyeniambia kwa ukarimu hivi, binti yangu, utazame ndani ya moyo wangu wenye huruma.
Mm. Mm-hmm. Mwenye huruma.
Nilipokuwa natazama moyo huyu mtakatifu, miale hii ilitoka nilipo katika picha hii kama damu na maji, na nilielewa jinsi gani ni kubwa sana huruma ya Bwana wangu.
Mm.
Na tena Yesu aliniambia kwa ukarimu, binti yangu, uwaambie mapadre juu ya huruma hii yangu isiyoeleweka.
Mm. Sielewi.
Miale ya huruma ngoja turudie hapo. Kisha Bwana Yesu akaniambia kwa ukarimu, binti yangu, uwaambie mapadre juu ya huruma hii yangu isiyoeleweka. Miale ya huruma inanichoma, ninataka kuimwaga kwenye roho, lakini roho hazitaki kuamini wema wangu.
Inanichoma, inataka
Mara Yesu akatoweka. Lakini mchana mzima roho yangu ilizamishwa tena kwenye uwepo dhahiri wa Mungu, licha ya makelele na mazungumzo mbalimbali yaliyokuwa yanaendelea pia.
yakiendelea.
Kwa Kwa hiyo sasa wakati huo tunazungumza kwamba Faustina anaambiwa waambie mapadre wangu juu ya huruma yangu.
Waambie mapadri wangu.
Lakini pia huyu huyo Faustina ndiye aliyetumwa na Kristo akisema kwamba anatamani kuziendea roho, ila ni lazima sasa kwanza mapadre makuhani wangu waitangaze hii huruma yangu kwa watu. Nadhani namba 570 kwenye dari namba 570 akasema natamani kuziendea roho, lakini mapadre wangu, makuhani wangu ni lazima watangaze kwanza juu ya hii huruma yangu, ili kusudi hizo roho ziweze kunifikia mimi au niweze kuzifikia hizo roho. Lazima kwanza mapadre waitangaze hii huruma yangu kwa hizo roho. Kwa maana hiyo basi sisi mapadre, roho zisipofikiwa na Kristo, Mungu asipofika kwa hizo roho, twadaiwa sisi.
Okay.
Sisi ndio tuliopelekea Kristo asifike kwa hizo roho. Na ndio maana anapomtuma Faustina, waambie mapadre wakaieleze huruma yangu kwa watu, ndipo natamani mimi nizifikie hizo roho, baada ya kuwa mapadre wangu wamezungumza juu ya huruma yangu kwa watu.
Ulivyosema Father kuhusu moyo mtakatifu wa Yesu ipo ndani ya huruma ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Hapo ulichosoma hii sentensi za juu, umesikia Faustina anasema wakati alikuwa anafanya nini akaona, anasema nilipokuwa ninautazama moyo mtakatifu wa Yesu, aliona miale inatoka kwenye moyo mtakatifu kama miale iliyoko kwenye picha ya huruma ya Mungu, mieupe na mekundu, ambayo ndo damu na maji.
Ndio. Wakati wa ndio. Ndio. Miale. Kwenye picha ya huruma ya Mungu. Ndio. Na maji. Ndio.
Ehe. Anasema sasa ndipo Bwana Yesu akaongea hapo.
Kabisa.
Ehe, kwamba binti yangu, waambie mapadri juu ya huruma yangu isiyoeleweka.
Isiyoeleweka.
Ehe. Miale ya huruma inanichoma, nataka kuimwaga kwenye roho, lakini roho hazitaki kuamini wema wangu.
Kabisa. Lazima mapadre sisi tuseme, jamani, tuseme. Hakuna namna nyingine, ili kusudi hizo roho ziweze kuona wema wa Mungu. Msaada mwingine wa pili ni saa takatifu. Saa takatifu ambayo ndiyo iliyoubadili ulimwengu. Na hiyo saa ndiyo tulielewa zaidi huruma ya Mungu ilipotimia. Hata Kristo mwenyewe alisema yametimia. Ni saa hiyo hiyo tunayoitukuza huruma ya Mungu.
Ya Mungu.
Sasa lazima katika hiyo saa tufanye nini? Tumshukuru Mungu kwa huruma yake, tuitukuze na kuiabudu na kuiheshimu huruma yake, kwa sababu ni katika hiyo saa ulimwengu mzima ulipata kuitangaza, kuifahamu sasa na kuitambua huruma ya Mungu katika hiyo saa takatifu.
Huruma ya Mungu. Mapadri, kuna jumbe nyingi sana kwenye diary zinaanza tell my priest, kuanzia Mama Bikira Maria.
Ndio.
Mama Bikira Maria alikuwa anambia Faustina, kila ninachoongea na wewe waambie mapadri.
Mapadri, waambie mapadri.
Alafu mimi ni mama wa Mungu na mama wa mapadri. Kwa kuna meseji nyingi kutoka kwa Mama Bikira Maria kuhusu mapadri, na kuna meseji nyingi za Bwana Yesu zinazohusu, zinazoambiwa mapadri.
Tukiipata dayari. Okay.
Itapatikana.
Naam, mtazamaji mpendwa, tupate mapumziko mafupi. Baada ya hapo tutaendelea na kipindi chetu hiki Tumaini 33 katika muktadha wa huruma ya Mungu, lakini hasa leo ikiwaelekea zaidi mapadri.